Habari yako?
Ah, mzuri sana.
Unaitwa?
Mimi naitwa George. Naitwa George.
George, uko na jina moja kama ng'ombe?
Naitwa Brother George ama ukipenda utamuita George Okumu kwa majina yote mawili.
Exactly. Huwezi sema brother George, manake ama we ni Mkatoliki?
Ah, bila shaka mimi ni Mkatoliki na naamini katika imani moja ya kanisa Katoliki.
Yeah. Okumu unatoka wapi?
Natoka sehemu ya Kakamega pale Mumias.
Oh, nyinyi ni wale mmepata gold hapo.
Ya,
Kwa hivyo mnaipangia vipi?
Mambo ya gold tunaipangia ni baadhi ya vitu kama kitega uchumi ambao kwamba tunashughulika nayo sehemu ya pale ya magharibi kuhakikisha kwamba tunapata chakula cha tumbo na vilevile kuendeleza masuala ya kimaisha kama sehemu moja au nyingine, tunaendelea vizuri pale iwapo tunakuwa na hiyo gold, wakati tuna mine, tunaenda tunauza, tunapata pesa za kuweza kutusaidia kukimu maisha.
Ah, George shikilia tu hapo. Swali nakuuliza ni umekaa hapa muda gani?
Hapa nimekaa ni muda wa miaka 2 ambao kwamba nimemaliza sehemu hii.
Umekaa Nairobi for the last 2 years.
Two years.
Hiyo inamaanisha kwamba uko na unaelewa Nairobi kidogo.
Naelewa Nairobi kidogo na sio kidogo tu kabisa, but naelewa Nairobi.
Nani anasimamia mazingira katika serikali ya kaunti ya Nairobi?
Sehemu hii ya serikali kama mimi sijakuwa makini sana na kufanya mambo ya serikali kwa sababu hii serikali ya muungano bila shaka ilituletea shida. Sasa hata mpaka tumechoka na hayo mambo ya serikali, tunaona tu tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya njema na bila shaka na kuweza kumwambia Mwenyezi Mungu tena tuzidishie angalau tupate mabadiliko katika serikali hii.
Haya, sawa. Hilo halina shida. Kuna swala sugu ambalo tunajaribu kuuliza tukipitapita kwenye mitaa, tunauliza watu swali moja. Unaishi Nairobi, umekaa Nairobi miaka 2. Gavana wa Nairobi anaitwa Sakaja, deputy wake anaitwa?
Deputy wa Sakaja amekuwa silent sana na kwamba simfahamu, sijafahamu sana mambo ya deputy wa Nairobi.
Uko na uhakika hujui deputy wa Nairobi anaitwa nani?
Sijui.
Hey, wakazi wa Nairobi hawajui deputy governor wa Nairobi anaitwa nani. Sasa sielewi gavana Sakaja utatupatia jina lake, manake watu wako hawaelewi deputy wako anaitwa nani. Wanajua wewe ni Sakaja na hawajui deputy wako anaitwa nani. Ndugu yangu, Christmas ndio imefika, umejipanga vipi?
Msimu huu wa Krismasi sisi kama mimi kama mwanamkatoliki letu ni kuwahimiza haswa sana wananchi kwa jumla, upande wa serikali na upande wa imani, haswa sana Wakristu na Waislamu, tuweze kudunisha amani, upendo na uwiano, kwa sababu msimu huu wa Krismasi ni msimu wenye umejaa na machangamoto nyingi, ambao kwamba unapata mambo imekuwa ni mengi na mambo inatendeka, mambo yenye kuudhi. Kwa hivyo ninaomba wakati huu wa msimu wa Krismasi tuwe wenye kwa utulivu na wenye kutii sheria za
Okumu, umesema nyumbani Kakamega, si ndio? Ina maana kwamba wewe ni Mbaluya.
Ndiyo mimi.
Je, ni ukweli kwamba wakati mnatoka Nairobi siku ya Krismasi mkihama kwenda nyumbani, mnahama na kila kitu alafu mkirudi mnaanza maisha upya?
Sio hivyo venye watu wamekuwa wakidhania. Hawezi hama na kila kitu kwa sababu kuna maisha baada ya kuenda ibada ya Krismasi, kuna maisha. Wakati utahama na kila kitu ukienda nyumbani itakuwa hata ni mzigo utakapokuja kuanza, ukianza point zero inakuwa ni changamoto kubwa sana, na unapata watu wengine maisha wanaporudi wanafikiria ilikuwa nyepesi, wakikuja maisha inakuwa ni mzito sana. Kwa hivyo ningependa kuwahimiza kwamba iwapo unafikira zile za kusema ati msimu wa Krismasi utabeba mzigo vitu vyako vyote uende navyo nyumbani, bila shaka na kuomba kwamba usije ukafanya hivyo, kwa maana hiyo ni mafikira duni.
Na nikuulize vipi? Mbona nyinyi mkitoka Uliani mkirudi Nairobi mpaka lazima mbebe kuku?
Kama Mluya ni desturi ya Mluya kwa sababu Mluya amesema ni kwamba kumaliza mwaka, wakati unaelekea kumaliza mwaka na wakati unafunga umemaliza mwaka na wakati unafunga mwaka ni swala la kumshukuru Mungu, na vile vile Mluya anaamini Wakati anamla huyo kuku ni kwa ajili ya kuidhinisha sheria.